Hivi inawezekana vipi huyu kuibiwa pesa? Yaani ananifanya mimi ni mtoto mdogo eh? Yaani ameamua kutuma pesa kwao alafu aje kwangu ajilize na kunidanganya. Sasa hapa amenoa. Yaani pesa zangu atazirudisha.
Hakuna makosa yatoki moyoni,
Nafikiri hajanijua mimi ni nani. Hasitaki kuniletea mimi mchezo.
yanazaliwa na giza la ukweli.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
na sisi tutapata, tutapata.
Yunga, kwanza nitangulize shukurani kwa kazi kubwa uliyoifanya hapa. Unajua umeweza kusimamia kazi yako ipasavyo, ila tu leo tumekuja na kitu kipya. Tulikuwa tunataka kukupa taarifa kwamba tunataka tukuhamishe kazi. Kuna duka la nguo tulikuwa tunataka kulifungua, kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza uweze kukaa wewe.
Maana kwa hapa kazi kubwa.
Ndugu zangu, kusema kweli mimi nashukuru sana. Yaani kwa mara hii najiona kama mwenye bahati. Ila msijali, jinsi mtakavyoniamini ndio jinsi nitakavyofanya kazi kwa bidii. Na msije kuwa na hofu kwamba labda naweza nikawaangusha. Hapana. Kama mliweza mkaniamini mkanipa mradi mkubwa kama huo nimeusimamia, naamini hata kwa hili hakuna kitakachoharibika. Zaidi tu ya shukurani lazima niwape nyie mabosi.
Sawa. Na pia sisi tunakuamini sana, ila sio kitendo cha kukutoa hapa na kukupeleka dukani basi uanze kuleta dharau. Sisi hatutaki masiara kwenye kazi, si umenielewa? Na pia nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi. Kiukweli swala la kusimamia mafundi mpaka hadi wamalize kujenga, mpaka hadi wamepaua, kiukweli ni kazi moja kubwa sana. Yaani napona pamependeza sana. Yaani kila mtu anapata shauku ya kwenda kupaangalia. Kaka, hebu twende tukapaangalia.
Kabisa. Mama, kwa nini unafunga milango ya moyo? Tunataka baba, sio vita wala chukio. Kila tukikuuliza hasira inatufunika, lakini kimya chako kinatumiza kuliko majibu. Mama, sisi ni watoto, tunahitaji upendo, sio siri nzito.
Lucky, kwa leo nipo free. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana kwa pamoja tukaenda nyumbani kwako nikapajue ndugu yangu, na nikamjue na shemeji, maana mimi na wewe sasa hivi ni ndugu. Urafiki wetu nadhani unazidi kuwa siku hadi siku. Nikipajua kwako inakuwa inapendeza zaidi, au unasemaje?
Oh, Bwana Q, itapendeza sana tukiongozana. Hapa ngoja nikachukue mzigo kisha tuondoke.
Basi sawa, mi naona tunatumia hata gari ya ofisi ili ukachukue mzigo, lakini umwambie kabisa shemeji kwamba leo nitakula chakula cha jioni nyumbani kwako.
Hilo halina shida, natoa shaka kabisa, kwa sababu kuhusu pale ni kama kwako. Kwa hiyo kuwa na amani, tutaenda pale na kila kitu kitaenda clear kabisa.
Na basi mimi ngoja nikuache kafanya harakati za kuutoa mzigo, na usisahau jioni tutakuwa pamoja.
Yeah.
Tunakuwa bila majibu, macho yamejaa maswali kila siku.
Kina Mpinga.
Habari zenu?
Salama, vipi, uko poa?
Niko poa. Nimefurahi kuwaona na nilikuwa nina shida kweli kweli, na imani mnaweza mkanisaidia.
Kuna shida gani tena? Maana tumekutana muda mfupi sana, inakuwaje unakuwa na shida na sisi?
Ni kweli tumekutana kwa kipindi kifupi na aliyetukutanisha ni Roki, lakini Roki huyo huyo tumetokea kugombana kwa sababu alinipatia kiasi cha pesa niende nikalipe ada, lakini hiyo pesa ikaibiwa.
Ndio kuhusu ile issue ya pesa ambayo Roko alituambia. Sema za kweli kwa hapo ulizingua kinoma yani. Yaani mimi napenda tu kumweka mtu wazi. Hata ingekuwa mimi nisingekulazia damu. Yaani mimi nikupe pesa afu tu uje uniambie pesa imepotea, ni kirahisi tu. Yaani sema za kweli iliniuma sana kama ile pesa ni ya kwangu. Basi sawa. Pesa umeshaibiwa na Roko umeshagombana naye. Kwa hiyo hapo sisi tunakusaidia nini?
Ningefurahi sana kama mngejaribu kutupatanisha, maana kama mnavyojua Roki ni rafiki yangu wa kipindi kirefu sana na tumesaidiana katika vitu vingi, na katika hili linaloendelea linaniumiza sana, na kama hiyo pesa yake mwambeni basi hata nitamrejeshea, ili mradi tupatane tu.
Sawa, sisi tutaongea naye, lakini ungetuachia mawasiliano ili tutakapoongea naye tuweze kukupa majibu.
Mkinisaidia katika hilo nitashukuru sana. Kwaherini.
Da. Kinguyu. Mtu una shida alafu anakupa makavu pale pale, hacheleweshi. Halo. Kusema kweli sio poa huyu mtoto. Bora hata kaka mtu, lakini huyu mdogo wake huyu hanaga kuchelewesha katika mbili na moja. Haya ni usu lakini.
Kama nilivyokuambia, hayo masuala yenu hebu achana nao kwanza. Kinachokuwa cha kufanya sasa hivi muelekee pale mkapokea ule mzigo, na baada ya kupokea mzigo huo kuna mzigo mwingine. Laki, achana na masuala ya kiumbani. Baada ya kutoka hapo hakuna kwenda kokote. Nendeni kule, fuatilieni mzigo, kisha hapo rudini ofisini. Huko mtakwenda siku nyingine. Ndiyo, dokumenti zote nitawatumia kwenye email. Hakuna tatizo kwenye hilo. Sawa, fanya hivyo. Kazi njema. Hao vijana hao. Yaani ukifanya kazi na vijana kuna wakati unakuwa kama unaumiza kichwa wewe tu. Wanaacha kufanya kazi, wanataka waende wakatembee. Eti Kiumbani anataka kwenda nyumbani kwa Laki. Lakini sawa, tuachane na hizo habari.
Usishangae, wanakwambia hapa duniani kila unachokifanya unakuwa unalipa deni. Hapo sasa unawalipa wale uliowasumbua enzi wakiwa wazee na wewe ukiwa kijana.
Tuseme sawa. Ila rafiki yangu, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Mara mwisho tulikaa pale kati yangu, wewe pamoja na watoto wako, na mada kubwa, tufanyeje ili tuweze kuwapatanisha kati ya wao na mama yao, au kati ya wewe na watoto wako, nikiwa na maana kwamba tunataka tuliweke wazi tatizo ambao wanalo mama yao. Kuna kitu nakifikiria sana. Tukifanya hivi, kuna kitu kama kitakuja kujitokeza baadaye. Watoto wako yawezekana wakamdharau mama yao, au mama akajikuta anakosa amani baada ya watoto kujua siri zake.
Elewa, Kama ulivyosema kwamba yule mama cha ubishi ubishi, yule mama mara nyingi sometime yes, sometime no. Endapo tutafanya kikao tukiwa mimi, wewe na yeye, lazima atapata nafasi ya kubisha, lakini tutakuwa tumeshalimwaga, yani tumeweka mambo hadharani na imani kabisa kwamba hata utetezi atakaofanya utamtia aibu, kwa sababu makubwa wanaye wameshayasikia.
Hilo nao sio wazo baya, ikiwa na maana kwamba tumuite Mpinga, tumuite Kingu, tuwaelekeze kidogo baadhi ya mambo mengine, alafu tukiwa na mama Mpinga pia tutamwambia vitu vingine. Baadaye tukija tukuunganisha kitu kimoja, mimi naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa. Ila sasa kuna kitu nakikumbuka hapa. Kuna wakati ulikuwa unalalamika kwamba namfundisha vibaya mke wako na watoto wako pia, lakini katika hadithi yako ya maisha yako kuna kitu umenihadithia. Sasa nataka nijiulize, uliniambia kuna wakati mkeo alikuwa anakupiga wewe vibao. Swali, wakati unapigwa vibao mimi nilikuwepo au mimi ndio nilikuwa mwalimu kipindi kile? Rafiki yangu,
Ndugu yangu, usiarudie ya nyuma, lakini hata wewe mwenyewe ni shahidi. Mtu chake apendacho hakina hila machoni, huridhika kuwa nacho japo hakina thamani, na atakisifia sifa zote ambazo kinacho na zile ambazo hakina. Mpenzi wangu ukiniambia kwamba ana pengo, nitakwambia ule ni mwanya. Ukiniambia kwamba oh, sijui kiguru akitembea na chechemea, nitakwambia ana mwendo wa maringo wakati wa kutembea. Ukiniambia kwamba ukimsemesha jambo anatukana, nitakwambia ukimpa swali anajibu haraka. Ukiniambia mchafu, nitakwambia kwao sabuni mwenyekiti wao wa kijiji kasema zisiuzwe. Kwa maana hiyo basi ndicho kitu pekee ambacho kwa ule uchungu kwamba ni mke wangu kilinisababisha kwamba nikasema kwamba tabia umeharibu, lakini kwamba ilikuwepo. Hata ingekuwa ni wewe ungethubutu kutamka. Tufikiane. Hata wewe ya kwako nishaona mengi sana, lakini hujawahi kuniambia, nishaona mwenyewe. Uongo kweli?
unanikumbusha kitu kimoja sasa. Katika hizo methali zako kuna methali moja inasema, ukimpata mtu ambaye chongo alafu ukawa unampenda, watu wakisema huyo mpenzi wako chongo, unasema hapana, yule ni kengeza. Ila mapenzi sawa sawa kabisa na upofu. Rafiki yangu wewe.
Nilibakiza hilo.
Shoga yangu, hivi ulikuwaje ukapoteza hizo hela? Hao ndio tayari ushafanya ujanja wako kama kawaida yako.
Hivi Vila, usichoniamini nini? Kwa wale wasiniamini, na wewe pia rafiki yangu usiniamini. Alafu nishakwambia hizo pesa zimeibiwa. Kwa hiyo naomba tuachane na hizo mada.
Basi sawa, samahani kama nimekukosea. Tuendelee na safari yetu.
Alafu kitu kingine, sitaki tuendelee kuzungumzia hizi mada, la sivyo tutaonana wabaya.
Mdomo koma.
Mama, muda huu twende tuwahi, mbona tena unaanza kusimama hapa?
Hapana, yaani naona moyo wangu kabisa hauna amani. Yaani nahisi huko tunakoenda sidhani kama kutakuwa kuna kitu kizuri. Yaani hapana kwa kweli.
Mama, hebu kaza basi na wewe. Si tumeshazungumza na baba kila kitu. Hamna kitu ambacho kinaenda kuharibika kule, tuondoke.
Mama, kuwa na imani na sisi. Yaani sisi tushamaliza kila kitu huko hivyo. Bado wewe tu ndo unafeli hapa.
Alafu mama, haya ni mazungumzo ya amani tu, au unafikiri kuna vita kule? Yaani tumeshanyosha kila kitu, yani mambo yapo lula.
Nisikilizeni, kama mmeongea na baba yenu ni nyinyi. Yaani mimi moyo wangu hauna amani kabisa. Kwanza kutoka kwenye nyumbani tu mmenilazimisha. Mimi naona bora tu niondoke. Samahani.
We mama. Hivi unamuelewa kweli mama? Yaani sisi tumesharekebisha kila kitu, anaenda kuharibu.
Au huenda yeye ndio kisababisha haya yote nini? Anaogopa kwamba sisi tutamjua kwamba yeye ni mbaya, si ndivyo?
Mimi mwenyewe ananivuruga tu. Kingu, hem twende tumfuate kwanza.
Mume wangu. Mume wangu samahani, na shida kidogo hapa. Yaani na shida 500,000.
Jamani mke wangu, ni juzi tu umetoka kuniomba pesa na nikakupatia milioni 2. Leo tena kweli? Serious?
Lakini mume wangu, mamangu ana shida. Kwa hiyo unapohitaji kumsaidia mtu hutakiwi kujaji. Naomba unisaidie tu hiyo pesa mume wangu.
Basi sawa mke wangu, kwa hilo lisikupe hofu. Ngoja nielekee kazini, nikirudi baadaye tutawatumia.
Sawa mume wangu, asante.
Okay, uwe na siku njema. Bye.
Haya, bye.
Okay.
Uwe na kazi njema.
Okay.
Na bado huu ni mwanzo tu. Yaani nitakuchuna mpaka ukome. Na sio kukuchuna pesa tu, mpaka ngozi nitaondoka nayo. Mimi ndo Lisa bwana.
Mama Kiumba, kulikoni asubuhi namna hiyo? Unataka kwenda wapi tena?
Jamani, kwani mimi hapa ni kwangu?
Hapa ni kwako, na kama kungekuwa sio nyumbani kwako, basi ungekuwa nje ya nyumba hii. Wasiokuwa kwao wapo nje ya nyumba hii kwa sasa.
Jackson, sawa nakuelewa, lakini kiukweli nimemisi sana mzee wangu. Unajua leo ni siku ya tatu nipo hapa na sijamzoesha kabisa kukaa peke yake. Unajua hata hivi katikati niliposafiri pia nilienda naye. Yaani nahisi mwanangu amepoleka sana.
Kwani Chibu ana utoto gani? Mbona sasa ni mtu mzima tu, alafu kaka yake yupo pale muda wote, huwa anafika nyumbani nadhani. Sasa kuto kuwepo kwako haimaanishi kwamba Chibu atapata tabu, kaka yake yupo.
Jackson, Kiumbani ni Kiumbani na mimi ni mama yake. Jackson, mimi ni mzazi unajua eh? Yaani binafsi yangu ninavyomwacha vile mwanangu peke yake, yaani nahisi kama anakosa amani.
Ila mimi nilikuwa na wazo, kama hutojali na kama itakupendeza, nilikuwa nafikiria kuwahamisha pale. Nilikuwa na maana niwanunulie nyumba nyingine tofauti na ile, ili muweze kuhama pale, kwa sababu si unajua Kiumbani alikuwa na mahusiano na dada yake. Sasa wakionekana kwenye mtaa ule wa kwenu itakuwa ni aibu kwetu. Ni bora wakae tofauti na pale. Hiyo naona kama itakuwa ni kitu kizuri sana.
Ni kweli kabisa usemayo, lakini pale nyumbani kwangu atakaa nani? Au utaipangisha?
Ni bora ukapangisha, na pia itakusaidia hata wewe kupata pesa kidogo kupitia nyumbani kwako, na mimi nitakuwa nimewanunulia nyumba nyingine na maisha tukayabadilisha na kutengeneza heshima, na nyumba nikaibadilisha na tukatengeneza heshima kwa watoto wetu, tusije kubaki na hii aibu.
Jackson, sawa. Sasa nibishe mimi ni nani wakati baba mjengo shamo?
Alafu nikwambie kitu.
Nini? Siku nyingine.
Zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona mkosefu, Ni